Na ndoto ukiamka wajiuliza kwa nini nimeota. Juzi nimebaka farasi, jana nimebaka. Yaani ni ndoto za kubaka tu. Bora hata ningekuwa tunaelewana nao. Ndoto inaanza ushavua nguo mpaka unamaliza. Unajiuliza unafanyaje, ushamaliza, unashtuka. Wazungu wanatoka ndotoni na live, unakurupuka mwishoni. Kama ndo wachee wanachukua mafuta ya ndege, basi huu mwaka watanidadavua sana. Wananifanyisha kazi mno kiuno changu mpaka nakonda kwa kweli, kanakonda kanaishiwa damu. Niliambiwa nimtafute mtumishi Samuel anitafasirie ndoto hizi, anatafasiria tu kwa kweli, la sivyo watanikausha kichupa kwa kweli. Sina bao lolote duniani ninalopumua. Nimeandikwa nizae watoto sita, nazaliwa tu, nazurula, nazurulisha mwili duniani, sifanyi chochote. Siku nikifa nakufa na tunakufa saba, mimi na sita tuliopangwa kuzaliana. Watoto wangu wengine kiunoni, nilioacha vyooni huko, vyote vinachanganyikana. Hapa nimtafute tu mtumishi Samuel nimuulize. Na wewe kama una ndoto yako huko, ndoto zenye mihemko, unasumbuka na umaskini, kumbe ushauota kitambo, ukakuozesha na lawama, unalawama mpaka ndugu amekublock. Ingia Insta, andika mtumishi Samuel, ongea naye petumwa eti.